Moja ya marais ambao wameonekana kuwa na mvuto mkubwa barani Afrika kwa sasa ni mwamba Captain Ibrahim Traore. Wengi wa vijana wanapenda kumuita mwanetu, wakiamini anaakisi maisha ya mtoto au mwana wa Kiafrika. Wengine wanamuita Jabari wa Burkina Faso na majina mengine mengi yenye kupeleka sifa kwake. Historia yake ni ndefu kidogo, lakini mimi nataka nikupe historia ilikuwaje Ibrahim Traore, kapteni huyu wa jeshi, akapanda madaraka hadi kuwa rais wa Burkina Faso. Ibrahim Traore alipanda madarakani kama rais wa mpito wa Burkina Faso kupitia mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea tarehe 30 Septemba 2022. Tukio hili lilitokana na hali ya kutoridhishwa kwa jeshi pamoja na sehemu kubwa ya raia kuhusu uongozi wa mtangulizi wake. Naye alikuwa ni Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba, ambaye naye pia alipata madaraka kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mwezi Januari mwaka 2022. Msingi wa mapinduzi haya yote ni hali ya wananchi kutoridhishwa na jinsi serikali ilivyokuwa inakabiliana na changamoto za usalama, hasa vitisho kutoka kwa makundi yenye itikadi kali za Kiislamu yaliyokuwa yakisababisha machafuko makubwa katika eneo la Sahel. Hali ya usalama nchini Burkina Faso ilikuwa imezorota kwa muda mrefu kutokana na mashambulizi ya kigaidi yanayofanywa na makundi kama Al-Qaeda na Islamic State, ambayo yamekuwa yakisababisha vifo vya maelfu ya watu na kulazimisha wengine wengi kuhama makazi yao. Jeshi na raia walitarajia kwamba Damiba, akiwa kiongozi wa kijeshi na mtaalamu wa masuala ya usalama, angeweza kurejesha utulivu. Hata hivyo, baada ya miezi michache madarakani, matarajio hayo yaligeuka kuwa masikitiko, kwani mashambulizi ya kigaidi yaliendelea kushamiri na ukosefu wa usalama ukaongezeka. Hali hii ilizua hisia za hasira na kukatishwa tamaa miongoni mwa wanajeshi wa ngazi za chini na raia kwa ujumla. Ibrahim Traore Captain, ambaye alikuwa luteni kanali katika jeshi la Burkina Faso, alionekana kama kiongozi jasiri na mwenye maono mapya. Alikuwa akihudumu kama kamanda katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ya Burkina Faso, ambako alishuhudia kwa karibu madhara ya kushindwa kwa serikali kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi. Uzoefu wake wa moja kwa moja na hali mbaya ya usalama ulimpa msukumo wa kuchukua hatua. Wakati huo kulikuwa na malalamiko kutoka kwa wanajeshi wa kawaida kwamba hawapati msaada wa kutosha, vifaa vya kijeshi vilikuwa haba na motisha ya kupambana na magaidi ilikuwa chini kutokana na uongozi mbaya na ukosefu wa mikakati madhubuti. Mapinduzi yalifanyika haraka na kwa ufanisi mkubwa. Kapteni Ibrahim Traore na wafuasi wake walitumia hali ya kutoridhika kwa wanajeshi na raia kama nguvu ya kuhalalisha hatua yao. Walifanikiwa kumwondoa Damiba madarakani bila upinzani mkubwa wa kijeshi, jambo ambalo lilidhihirisha kutokuwa na uungwaji mkono wa kutosha kwa Damiba hata ndani ya jeshi lake. Baada ya kufanikiwa, Traore alitangaza kwamba nia yao haikuwa kutafuta madaraka kwa maslahi binafsi, bali kurejesha usalama na utulivu nchini Burkina Faso. Aliwahakikishia raia na jumuiya ya kimataifa kwamba serikali ya mpito ingeandaa mazingira ya kufanyika kwa uchaguzi wa kidemokrasia baada ya kurejesha hali ya usalama. Uongozi wa Traore ulipokewa kwa hisia mchanganyiko.
Wengine walimuona kama mkombozi anayewakilisha matumaini mapya kwa taifa lililokuwa linaelekea katika machafuko makubwa. Wakati wengine waliona kuwa mapinduzi ya mara kwa mara yalikuwa dalili ya ukosefu na uthabiti wa kisiasa. Jumuiya ya kimataifa, hususan jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi, ECOWAS, na Umoja wa Afrika, ilielezea wasiwasi wake kuhusu mfululizo wa mapinduzi na kutaka kurejeshwa haraka kwa utawala wa kiraia. Baada ya kuchukua madaraka, Traore alikabiliwa na changamoto nyingi. Alilazimika kuthibitisha kuwa tofauti na watangulizi wake kwa kuboresha usalama, kuunda serikali jumuishi na kuhakikisha kuwa jeshi linapata vifaa na mafunzo ya kutosha. Alifanya mabadiliko kadhaa katika jeshi na kujaribu kuimarisha mshikamano kati ya wanajeshi na raia. Alisisitiza juu ya umuhimu wa kujitegemea kama taifa katika kupambana na ugaidi badala ya kutegemea msaada wa nje, akionyesha msimamo wa uzalendo na ujasiri wa kujenga taifa imara. Licha ya juhudi zake, hali ya usalama iliendelea kuwa changamoto kubwa. Mashambulizi ya kigaidi yaliendelea na kumekuwa na ripoti za ukiukwaji wa haki za binadamu katika operesheni za kijeshi. Hali hii imezua maswali kuhusu ufanisi wa sera za usalama za Traore na kama kweli mabadiliko ya uongozi yalikuwa suluhisho la kudumu kwa matatizo ya Burkina Faso. Pamoja na hayo, Traore ameendelea kuungwa mkono na sehemu kubwa ya wanajeshi na raia wanaoamini kwamba bado anaweza kuleta mabadiliko chanya. Katika nyanja za kisiasa, Traore aliahidi kuwa mpito wa kisiasa ungekuwa wa muda mfupi na kwamba uchaguzi ungefanyika mara tu hali ya usalama ikiruhusu. Hata hivyo, kama ilivyo kwa viongozi wengi wa mpito wa kijeshi barani Afrika, kumekuwa na wasiwasi kwamba huenda akajaribu kubaki madarakani kwa muda mrefu zaidi ya alivyopanga awali. Mwelekeo wake wa kisiasa unaonyesha kuwa anajaribu kujiweka kama kiongozi wa kizalendo anayejali zaidi maslahi ya taifa kuliko siasa za vyama, jambo ambalo limevutia vijana wengi wanaotaka mabadiliko ya kweli. Kapteni Ibrahim Traore amekuwa mfano wa viongozi wachanga wa kijeshi barani Afrika wanaoibuka katika kipindi cha machafuko ya kisiasa na changamoto za kiusalama. Kupanda kwake madarakani kuna akisi hali ya kutokuridhika kwa raia na taasisi za kijamii kuhusu usalama na utawala wa kiraia unaoshindwa kutimiza matarajio ya wananchi, hasa katika masuala ya usalama, maendeleo ya kiuchumi na uwajibikaji. Ni wazi kuwa uongozi wake utapimwa kwa matokeo yake katika kushughulikia changamoto hizi badala ya ahadi na hotuba nzuri pekee. Kwa kumalizia tu, kupanda kwa Ibrahim Traore madarakani ni matokeo ya mchanganyiko wa sababu za kisiasa, kijeshi na kijamii ambazo zimekuwa zikitikisa Burkina Faso kwa miaka mingi. Ni hadithi ya taifa linalotafuta mwanga wa matumaini katika giza la migogoro na ukosefu wa usalama. Hali yake ya uongozi itaendelea kufuatiliwa kwa karibu na raia wa Burkina Faso pamoja na jumuiya ya kimataifa, ikizingatiwa kuwa mustakabali wa taifa hili unategemea sana uamuzi na hatua zitakazochukuliwa katika kipindi hiki cha mpito. Mimi naitwa Pasco Absalom Mwakyoma. Nikute Instagram natumia MC Mwakyoma _. Endelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na millardayo.com kwa habari mbalimbali na makala mbalimbali za kijamii, kisiasa na kiuchumi.